Ana mambo ya haraka, hajui chochote, lakini anataka kuondoka nyumbani. Maelekezo ya nyumbani anayaona ni ukorofi na kero. Na wasichana kama yuko na mama yake wanapambana sasa, fahali wawili wanaishi zizi moja, anapambana na mama, na wamama wanakuwa wakali kipindi hicho kupita kiasi. Hataki kazi, alikuwa mvivu, sio yeye, mwili umebadilika, sio kwamba hataki kazi. Nyumbani anasema unakula bure, unalala bure, hiyo inamuudhi huyo. Saa zote uko kwenye simu anafagia, anatafuta kina Zuchu, utafikiri shangazi yake. Utafikiri shangazi yake Zuchu, cha cha kina Harmonize, si kina nani, anahangaika nao. Yaani anahangaika, si kadutu, si kanani, cha cha, hataki kazi, mwili umebadilika, hahitaji kazi tena, na anajiona anaweza akaondoka nyumbani akaishi na mume. Kumbe kwa wazazi bado mdogo. Maamuzi ya pupa, hasira, majibu mabaya, sio yeye. Anaanza kwa wasichana, anaanza kumtamani mtu fulani, anaona anaweza kwenda kuishi naye hata chini watalala, sio yeye huyo. Anataka kuondoka nyumbani awe na familia yake. Nilifika mahali nimewauliza wasichana fulani, shule ya wasichana juzi, shule yake wako form 4, wameniita wazazi kuzungumza nao. Nilipowauliza juzi juzi pale Mbezi Garden Hotel, nikauliza wako form 4, nikauliza umri wa kuolewa miaka mingapi? Eti hapa niwaulize jamani, mtu anapaswa kuolewa akiwa na umri wa miaka mingapi? Sema kwa ujasiri tu. Wasichana, anapaswa kuolewa akiwa na umri wa miaka mingapi? 28. Nani mwingine anasema tofauti? Unapaswa kuolewa ukiwa na umri wa miaka mingapi? Babu mpendwa wangu, miaka mingapi?
28.
24. Twende mwingine huko nyuma kabisa, 23, 25.
25.
Hapa rafiki yangu ni miaka mingapi? Kuolewa miaka mingapi?
Tayari.
Ndio umri wa kuolewa. Miaka mingapi?
Miaka 25.
25. Wewe? 20. Safi kabisa, huyu wa 20 ndio bora. Piga makofi miaka 20. Anataka kuondoka nyumbani 20 years. Aondoke akatunze mume. Kutunza mume ni zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Jitu lenye ndevu limekataliwa kwao, unang'ang'ana nalo, sio mchezo tu. Kwa hiyo unang'ang'ana na, hebu wewe simama hapo, bado mdogo, hebu simama na jitu refu namna hii bado hapo. Hapo unang'ang'ana nalo, sio ndugu yako, sio shemeji yako, sio na unalo. Hapo bado anakuwa. Mwisho wa kukua kwa mwanadamu miaka 25. Miaka 25 kama hujakuwa, unakuwa kimo chako kinabaki hapo hapo, ila unakuwa na kitambi. Zile nyama za kwenda juu zinaenda mbele, maisha yanaendelea. Ndio maana mimi sio mfupi, hizi nyama zingeenda juu bonge la toro. Kwa hiyo Mungu kanipunguza, akanipelekea mbele nyama hizi. Amen. Nikawauliza wale mabinti, bwana, umri wa kuolewa miaka mingapi? Nikamwambia, wakasema hii inatosha tukimaliza form 4. Hii. Nilipoambia miaka 28, msichana kuanzia miaka 23, 25 ndio sawa sawa mpaka 30 na kitu. Kwa mvulana miaka 27. Hapa mpaka kuendelea kidogo, ila isizidi miaka 40. Ikizidi miaka 40 hamu ya kuoa na kuolewa inakufa, unavamia yoyote. Na watoto ukizaa wanakutoroka sebleni, wanakuona babu umesinzia, hawaoki. Hata ukiwakemea wanakujaga wajukuu zangu pale, hata ukifoka anacheka tu, anaona babu kama unafanya comedy. Yaani watoto bwana wana mambo ya ajabu sana. Watoto wananiambia mpaka useme ngoja nimwambie baba yenu, wao sio tayari mwenyewe. Sasa mimi mara ya kwanza waliniamkia watoto mtaani, sijawahi kuambia kama mimi babu. Napita tu nasikia shikamoo babu. Sasa pita balaa lingine. Nawaambia mimi sio babu, baba. Sasa wewe babu. Yaani sasa sijawahi kuambia muda mrefu. Ikabidi nikubali. Shikamoo babu, marhaba babu. Ikabidi huku na goma goma tayari umeonekana ulivyo. Miaka 27, miaka 28, na watu wanataka mapema. Sawa, ikitokea hivyo na ukiwa na akili timamu, mambo yako mazuri, songa mbele. Lakini subiri kidogo. Mabadiliko ya mwili, mabadiliko ya ujanani, Kipindi cha mpito sio cha kuoa wala kuolewa, sio cha kuondoka nyumbani kwa lazima. Unasubiri kidogo, sawa mpendwa? Hicho ndio kipindi cha wasichana, na ni kipindi cha hatari kweli, na mfumuko wa wavulana hawafanyi utani. Mtu mmoja alifundisha hivi akasema, wanaume wengi wazo lao la kwanza wakikutana mahali na wanawake, wazo lao ni la ngono tu. Wengi ujue, hata kama ana mke wake anatongoza mwingine, vipi? Mbona una mkeo? Alafu ananiambia wewe hayakuhusu. Hayanihusu. Yaani mnaweza hivi kama mkizubaa, mtu mmoja anaweza akawacharaza wote, wala hakuna sababu. Yaani sisi kama wanyama ujue, mpaka tupone kiroho hivi hivi. Hujapona kiroho ni kama mnyama, unakuwa na bonge la rosto ujue. Wavulana wakiingia kwenye mabadiliko, kitu kinachoingia ni kujiamini. Ana mafarakano nyumbani na wazazi, hawaelewi, hasa baba yake. Wazazi wasielewane kabisa na baba. Anaona baba anamtia kiwingu, na wakati anamwambia mama, mama, huyu mume wako huyu tutaonyeshana huyu. Yaani anakasirika naye. Wanaanza kujaribu vitu ambavyo wanajaribu watu wazima, kipindi cha mpito, bange, wanajaribu pombe, wanachelewa kurudi nyumbani kwa sababu wana ratiba zao kichwani. Alikuwa anarudi saa 12, utamwona anarudi saa 4, yuko kwenye vijiwe anapiga stori na rafiki zake. Wanaanzisha ugomvi kwenye familia. Analala muda mrefu kwa sababu wazo la pale nyumbani la kutunza, kusafisha nyumba, kufanya kazi ya nyumbani sio la kwake. Anaona hapa sio kwangu, nitaondoka wakati wowote na nitapata mke wangu, maisha yataendelea. Kama vile baba na mama walivyoishi mke na mume, na mimi natamani niwe mke na mume. Na kama baba mvivu, vijana wa kiume wanatamani watumikiwe. Anatamani kuwa mtu mzima wamtumikia, apate mtu wa kumtumikia. Naye sauti lake linakuwa kubwa, ana maamuzi ya jazba pia, ana maamuzi ya pupa, haiba, muonekano wake wengine wanakuwa wachafu, mchafu, vyumba vya vijana wa kiume vichafu. Kule nyumbani watoto wangu walikuwa wanakuta soda za aina zote zimenywewa pale, Pepsi ipo, utakuwa anafungua duka, chupa zipo chumbani. Ukiingia chumbani utafikiri chumba cha mjusi, wenyewe wala hawana habari. Sasa sisi wanaume bwana, nywele basi, mtengenezo wa nywele, utafikiri wametoka prison jana. Mambo yanabadilika, kwa hiyo wazazi wanakasirika mno. Ni mafarakano sasa ya kugombana kati ya wazazi na watoto, na hawasikii vijana kwa sababu wanapita kwenye kipindi chao cha mpito. Lakini uhalisia bado, dunia hii ni mbaya mno. Na kipindi hicho wazazi wanawataka, kanisa linawataka, serikali inawataka, shetani anawataka. Bwana asifiwe. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14 15 anasema nawaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nini? Mna nguvu. Umri huu mimi hata shetani anaanza kunifuta kwenye CV yake. Nampiga roba nani sasa? Sasa hata nitakuoa, hata msichana akinifuata, hanifuati kama ananipenda, anataka hela yangu. Wewe unaweza ukanipenda mimi, unanipendea nini sasa? Nikizungumza mate tupu. Meno yote yanang'oka hivi sasa, unasikia eti nakupenda, wewe unataka hela yangu, toka hapa. Sasa hizi mimi kesi zangu za mashamba tu nyumbani, mipaka ya mashamba. Siwezi kupiga roba mtu ujue. Amen. Iwe kutembea mwenyewe niko hoi kipindi hiki. Lakini shetani ndio kipindi dunia inawataka, wazazi wanawataka, kanisa linawataka, mna nguvu ya kimwili na ya kiroho. Na Biblia inasema kwa sababu neno la Mungu lakaa ndani yao. Amen. Bwana asifiwe. Hizi nguvu zinatumika wapi? Zinaweza kutumika eneo lolote. Ndio wanapatikana panya road, zile nguvu zinatumika popote. Wewe, mimi nikwambie, ni kipindi ambacho vijana hawana tahadhari, kipindi cha mpito. Wapakie vijana kwenye lori, endesha mwendo kasi, wanashangilia, ongeza, piga kibati. Yaani mtu hana tahadhari ujue. Hana majukumu. Wanasema ongeza spidi, ongeza, twende. Pakia wazee, bwana bwana bwana, watatuua bwana, vipi bwana? Babu ananiendesha kila wakati kwa bwana, bwana pole pole bwana, pole pole. Mke wangu akiendesha ni fujo tupu, tunagonga. Sina leseni, ugomvi tu mtupu. Bwana punguza lori hilo bwana, vipi? Kadri unavyozeeka ndio unavyoogopa kufa. Ukitaka kumuudhi mzee mwambie nitakuwekea sumu, hali cho chakula mpaka Yesu atakaporudi. Vijana mwambie nakuwekea sumu yawe, simu yako kwa lete nilambe, lete. Ni kipindi cha kukosa Ya kujiamini kupita kiasi. Na wanajiamini, anaona anaweza kupigana na mtu yoyote. Ndio maana nazungumza na vijana, sema mimi mtu akinipiga tunauana. Naambia bwana, mjini kuna watu wanacheza ngumi tu, Manzese Manzese, Mabibo. Keko keko. Unaweza ukapigwa hapa kati ukalala ukakupepea. Sasa mimi, yani anajiamini, anaona hata tembo anaweza kumpiga hapa kati akalala tembo. Anaweza kujiamini kwamba anaweza kuondoka nyumbani na nikaishi huko nakokwenda, mbele kwa mbele nitaishi tu. Anajiamini, kumbe anatengeneza ulimwengu sio halisi. Lakini la pili sio yeye, ni nguvu ya mabadiliko. Hata makosa uliyokosea wakati mwingine sio wewe, ni nguvu ya mabadiliko. Haikupata maarifa. Amen. Haikupata mazungumzo ya kutosha. Na wakati mwingine hii nguvu ya mabadiliko ilikataa maelezo kwa sababu ya ile mihemuko, ile kujiamini, jazba, hasira, msongo. Unaweza kumsema kijana jambo zuri, lakini anakataa hata kula. Mzee tu nimeshiba. Nimeshiba, anakuonyesha ubabe wake, nimeshiba. Unaweza kuwa bila njaa na asifi, nimeshiba. Amen. Sasa ngoja tuangalie tunafanyaje. Ngoja tusome Bible. Ni kipindi cha mpito kigumu sana kwetu. Mwingine kipindi chake cha mpito anateseka kweli na wasichana, anateseka na wavulana, wala sio shida. Mmoja aliniuliza, mzee, nafanyaje? Maana nikienda kwenye sherehe napata tabu, suruali hii inateseka. Nikamwambia vaa vichupi vya rugby, vinabana hivyo. Kwa hiyo inabidi ukomae nacho hicho hicho, unakivaa kinabana. Kipindi cha mpito hata mavazi haiba. Mtu anavaa kisuruali utafikiri amesahau umri wake. Utafikiri amevalishwa, naye anataka kufanana na watu wakubwa, kufanana na watu wa dunia, naye aonekane. Kisuruali mpaka hapa yenyewe inaonekana hapa kisuruali na kisoksi. Lakini wala hana hata shida. Akitembea mguu mpaka hapa pameingia ndani mpaka. Yaani wazazi wanakasirika. Kisuruali kimeingia katikati. Kwa nini? Kipindi cha mpito. Anataka kufanana na watu wa dunia wanavyoishi. Aende kidigitali, sio kishamba, aonekane mtu wa kileo, sio wa kizamani. Wavulana ndio suruali inaning'inia ufikiri nusu mlingoti. Iko hapa suruali. Kukimbia anakimbia. Anazuia suruali. Yaani ana kazi nyingi, ana kazi ya kushikilia misuruali, ana kazi ya kushikilia simu. Kama mtumwa, lakini yupo aende kwenye mambo ya kileo. Yaani ukimtazama unaona ana mateso. Suruali liko hapa nusu, mwendo mpaka miendo anabadilisha, anazuia kisuruali. Miguu lazima apanyue, utafikiri tembo. Tairi za trekta huko. Maana trekta tairi zake hazizunguswi. Lakini ukimtazama mara tambaa ameweka nyuma, mara nywele kachana hivi, mara rasta, na yote nini? Watu wamuone na yeye mtu wa kisasa. Sikatai kuwa kwenye haiba nzuri, kijana akiwa kwenye haiba nzuri, aoge vizuri, apige mswaki, lakini kuna mambo kila jambo na kiasi, wanapitiliza sana. Watoto wangu wale wanakuja wana nywele, utafikiri wameruhusiwa mahabusu. Hivi ndio nini hivi? Nywele za nani ndio nywele gani jamani? Hata ukienda kuomba kazi wanakukatalia wewe. Wakianza msako unakamatwa mapema wewe, hata hujaiba kitu. Polisi wanasema ria nywele ndizi. Ulivyo ria nywele. Na siku hizi wanashona vinguo hata wasichana huku chini vimechanua, alafu vipana. Viko humu. Akiruka sifu Bwana. Kwa hiyo nilimwambia kijana wangu wanaenda kwenye kitchen party. Naambia kusudi kwa sababu wale ni watoto wetu. Nasema mchungaji, unaendaje kitchen party? Wale watoto wetu. Hiyo miko yetu na tamaduni zetu za kutozungumza nao watoto wetu imetufikia mbali. Au kwenye send off unaona wale wanaotangulia mbele kucheza. Nguo imechanwa mpaka hapa. Alafu sasa yaani unapata tabu. Wale watoto wao hawaweki. Wanaopoteza utu yani wanaopoteza watoto wa watu wanawachana mpaka hapa. Hivyo mtu atakuoa kweli akuone vile unabaki hivyo hivyo. Haiba imekutoa.
Cha mvua cha jua, umevaa koti la mvua na mabuti, umevaa na helmet, kofia. Wakikuchungulia tu kwenye interview inatosha, huyu akili hamna. Hata kama una CV zote ujue haiba, muonekano kwa maneno, matendo, usemi. Alizungumza mapema mwalimu, mtu yoyote asiudharau ujana wako, uwe kielelezo. Huyu mimi hela yangu hata iwe shilingi ngapi naweka kwake, haibi, hachukui. Huyu ameoa, nyumba iko pale Tegeta, nikasema kakae nyumba ile pale ipo nyumba vinne na mabanda nyuma, kakae. Kasema sikai, napambana mwenyewe na mke wangu tutaishi tu, sikai. Hiyo ni nyumba ya kwako baba. Kwa hiyo mimi mwenyewe kutunza hela wakati mwingine siwezi, zikipita kwake au kwa mke wangu naona shangwe, mimi mwenyewe nazitawanya. Naweza ukakaa kwake hata milioni 2-3 zitakaa, hagusi hata senti 5. Lakini unaona haiba vile, sio kwamba analiswa. Na tukiingia kwa mahali tumeenda, tunaenda wote. Mahali tukienda tu kutwa nzima huko chumbani na mimi niko chumbani, wala humtafuti yule. Sawa kweli, humtafuti. Sasa kuna watoto wazazi wana wasiwasi nao, anamwangalia huyu jamani, yaani wazazi wana wasiwasi nao huyu mpaka wanalia. Angekuwa na bunduki mzazi anasema huyu simpi, atanipiga risasi, ataniwasha moto, huyu simpi. Amen. Vijana ni kipindi cha mpito, kipindi cha mpito chenye matatizo mengi, lakini hatukulaumu, na huwezi kuishi nje ya dunia hii. Kwenye dunia hii hii, kwenye maji ya moto haya haya, ogelea kwenye bahari ya maji ya moto, kwenye hapa hapa. Na Yesu anaandika kwenye Yohana 16:33, anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Hajafuta hilo neno. Jipeni moyo, pana changamoto hapa, hatukuondoi hapa duniani. Upate maarifa, uishi kwenye dunia hii, ushinde, uwe furaha kwa wazazi, uwe baraka kwa kanisa, uwe baraka kwa jamii, uwe baraka kwa taifa. Na wakisema tunamhitaji kijana wa kazi fulani, waseme yule pale. Amen. Jamii kushuhudie mema, yule pale. Bwana asifiwe. Umenielewa? Haya, twende tusome neno kidogo. Wala usiseme mzee amesema mambo yake. Ngoja tuliangalie neno. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Nikupe mambo ya kufanya kwa muda mfupi. Kuwa maskini au kuwa tajiri sio tatizo la Mungu, tatizo lako mwenyewe. Kutofanikiwa kwenye maisha sio tatizo la Mungu, tatizo lako mwenyewe. Amen. Sawa mpendwa? Kuwa maskini au kuwa tajiri sio tatizo la Mungu, ni shida yako mwenyewe. Tumeelewana? Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayoamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Anasema ufanyeje? Uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miumo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Taifa limerudi kutoka utumwani, halina maadili ya Mungu yao, linajichanganya. Kwa hiyo sasa anatoa mambo matatu. Unapozaliwa Mungu anawekeza mambo hayo manne. Kuwa tajiri au kuwa maskini umetaka mwenyewe. Mimi nikwambie ukweli, anawekeza mambo hayo. Kuangamia au kutoangamia unataka mwenyewe. Kasome Mithali sura ya kwanza mstari wa 10, Mithali 1:10 anasemaje? Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Ujue maamuzi unayo mwenyewe.
Hivi kwa mfano mtu hapa amekutongoza, nguo anavua nani? Ukienda kufanya sex, nguo anavua nani? Si mwenyewe? Moja moja unavua mwenyewe. Kwa hiyo unajua kana bunduki mwenyewe. Na wasichana mara nyingi anasema huku anaenda, huku anasema unajua wenyewe wavulana mnakuwaga waongo nyinyi, huku anaenda. Sasa unaendaje kwa mtu muongo? Huku anaenda unajua. Hivi bange mtu anakulazimisha kuvuta? Mwenyewe unatokea na unaanza unajua kijiti jamani, kijiti mwenyewe ujue kijiti. Kwa hiyo mambo mengi mtu anayafanya mwenyewe, sawa? Na ndio maana kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Kwenye Galatia ile sura ya 6 anazungumza kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Na wakati mwingine sasa sio kwamba umefanya kwa makusudi, umekosa maarifa na mihemuko na tamaa zinawaponza sana vijana wengi. Tamaa. Tumeenda kule mahali fulani na mtoto wangu, vijana wengi wamekuwa mashoga kwa ajili ya tamaa ya fedha, tamaa ya utajiri. Mashoga wengi, tamaa. Maisha haya wapendwa, ni polepole, sawa? Pole pole. Nimekuambia nimefanya kazi miaka 30. Nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite. Tulia pale ulipo nyumbani ni kituo cha kujifunza. Kanisani ni kituo cha kujifunza. Nina somo langu linasema safari ya maisha na vituo. Ni vituo vya kujifunza, kujiandaa kuwa kiongozi wa familia. Unaandaliwa. Huwezi kuanza form 1 wakupandisha ghafla kwenda chuo kikuu, haiwezekani. Sawa mpendwa? Pole pole. Miaka 30 ya kufanya kazi kanisani sikujulikana. Mwaka mmoja mpaka nje ya nchi wananifahamu. Mungu anaweza kubadilisha maisha mwaka mmoja, wala usikate tamaa. Yanabadilika mpaka unashangaa. Sawa mpendwa? Subiri pole pole. Hii mihemuko, hii jazba, hii ya kutamani kufanikiwa kwa ghafla, ndio unaingia kwenye ujambazi na panyarodi, unakata watu mapanga, unakuwa mtu wa kijelajela. Na ukishakuwa mtu wa kijelajela umekwisha. Jela ina mara mbili. Ama ukiingia prison utatoka utakuwa kama msukule, mjinga kupita kiasi. Au ukitoka, ukiingia kila wakati, ukitoka unakuwa mtu wa kijelajela. Kila wakati unaingia. Na ukienda kwenye magereza, nilikuwa na Mrema, ukifanya utafiti au ukihesabu wafungwa wanaorudia vifungo viwili vitatu ni wengi kuliko wafungwa wapya, maana unakuwa mtu wa kijelajela. Kwa wazazi basi utajiingiza kwenye unga, utakata tamaa, huna sinyile. Na hakuna kitu hatari kama heroin na cocaine. Heroin zoroteshi, bange, cocaine changamshi, bange maruerue. Bange ikikupenda, ikikuchukia ni mvuto mmoja, unakuwa kichaa cha kudumu. Mimi alikuwa anatoka moja Yombo kwa mguu mpaka kule Madale, ni mbali. Tunachimba dhahabu, mtu mmoja amevuta bangi kwenye lami, unamwona anakunja suruali, shakula bange huyo. Unamuuliza vipi, anasema mzee, uyaoni maji yale? Maana ameruka mlima, anataka kuruka eti anaona maji, maruerue huyo huyo. Tumetoka mjini kule Chunya kununua nyama, amekamata ndo tumempa nyama, kisha kula bangi yake. Ule mfuko wa nyama unaanguka, yeye hana habari tu, anaenda. Mpaka tunamuuliza wewe, ile nyama iko wapi? Ndio anaangalia mfukoni, iko wapi? Tumeishi kule polini, amekula bange yake, unaona kile kibanda anacholala shamba, anachoma majani shambani. Na nguo zimo umo umo na kila kitu kimo umo, kapiga moto. Tunaenda kuzima, ametoa panga, nani atakuzuia shamba langu? Bange imeisha, analia. Amen. Mungu atusaidie wapendwa, amen. Sizungumzi nadharia, maisha ambayo nimepitia. Usijaribu mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Kushawishiwa, utashawishiwa duniani. Wewe ni nani? Utashawishiwa sana. Na kuna watu wana nguvu ya kushawishi mpaka utaogopa. Kwa nyinyi hasa wasichana, kuna watu wana midomo utafikiri wameweka dawa. Kuna watu wengine usione wanatafuna tafuna, sio bigiji, wanatafuna dawa sana kama mbuzi. Wewe unafikiri bigiji akitamka unaenda kesho mwenyewe, wewe uko wapi? Unaweza ukaruka ukuta. Kuna watu midomo yao ina dawa. Ndio maana Mariamu alipoambiwa salamu iliyojaa neema akasema, siitikii mapema. Mpaka alimuuliza hiyo salamu mbona sielewi elewi? Sio kila mtu akikwambia barabarani jambo, si jambo mpendwa. Oho, salamu nyingine ukiitikia tu umenasa. Kila ukijaribu kujipapatua huwezi. Sawa wapendwa?
Amen.
Kuna watu wana midomo ya ushawishi.
Nguvu ya kutoka unayo mwenyewe. Mungu anakupa nguvu kwa neema ya Mungu, sawa? Umeokoka ndio, unahitaji neema ya sehemu ya pili. Duniani kupona katika ujana unahitaji neema ya Mungu. Yohana 1:16 ameandika. Injili ya Yohana mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 16. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Anasema maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Ukiona neno limeandikwa mara mbili kwenye Biblia lina maana tofauti. Neema ya kwanza ni ya kuokoka. Waefeso 2:8-9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ni kipawa cha Mungu, haitokani na matendo yenu, mtu yote asije akajisifu. Neema ya kwanza. Unaweza ukaokoka lakini ukashawishiwa pia. Yaani haya mambo mengine duniani unaweza ukaokoka kabisa. Kuokoka ni mchakato. Unaweza ukaokoka leo lakini unaendelea kuvuta sigara, unaweza ukaokoka leo una boyfriend wako, unaweza kuokoka leo bado unakuwa ni mchakato. Ndio maana Petro yuko na Yesu anatoa panga anakata mtu, mchakato ulikuwa bado. Amen. Ule ni mchakato wa kufika utukufu hadi utukufu, ni safari ndefu wapendwa. Jamani wavulana, mmenisikia? Neema ya pili ni neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Dunia hii Mungu anatutia nguvu, sio mwenyewe, huwezi mwenyewe. Ndio maana unamhitaji Mungu sana. Kuna mahali unaona natamani hata nife. Kuna mahali unaona kama sina amani tena kwenye maisha. Unahitaji neema ya pili, sio ile ya wokovu tu, neema ya pili ya kukutia nguvu. Nguvu ya Mungu. Ndio maana tunaisema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu. Tafsiri yake, ili niyashike haya niliyofundishwa, nahitaji neema, niishi kwenye neno, nahitaji neema ya Mungu, nguvu ya Mungu tu. Kuishi na jirani mwingine nahitaji neema, kuishi na mume niliye naye nahitaji neema, na mke niliye naye nahitaji neema, nguvu ya Mungu tu. Anaiandika kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 anaiandika hiyo. Kubaki na kisimu ulicho nacho hicho kilichopigwa na kabeti kama kimepata ajali, ili usihongwe simu nyingine, unahitaji neema. Wenzio wote wakitoa simu ikilia utafikiri muziki te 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 cha kwako, utafikiri gari inaunguruma te te, ikianguka kinatimuka chote cha kule betri kule kava ya juu kule kimetimuka, utafikiri kinataka kuondoka, unakiokota hiki kisimu jamani, ili usihongwe unahitaji neema. Na kama umeongwa simu ilete leo, nipe mimi hiyo antena hiyo. Yaani kila ukiomba shetani anasema ana simu yangu ameongwa. Hii unafikiri wewe nafanya mta, tulimwombea binti mmoja pale na mchungaji Maskai Kunduchi. Tukapiga maombi, tumepiga maombi, tumepiga maombi, mapepo hayatoki. Mungu akatupa ufunuo. Hebu ngoja tumuulize, ana kitu cha mtu amempa anavaa? Na wavulana wengi ili akupate anakununulia nguo ya ndani. Ukiivaa umemvaa. Kawaida mtu akikununulia nguo mpaka umuonyeshe. Mimi hata mke wangu nikimnunulia mimi atasimama mbele, imenikaa. Akinunua mwenyewe anavaa anaondoka. Namkumbusha baba yake, narudi nyuma kama babake ananionyesha. Sasa kama mtu amekununulia nguo ya ndani, unamuonesha wapi? Maana sasa nataka nione kama imekukaa. Utamuonyesha barabarani hapa. Nikikuvalisha kitu unanivaa. Hii sawa aliniletea watoto wangu. Kwa hiyo nikiitazama hivi ninawaona mimi. Amen. Nikikupa kitu changu ovyo ovyo utaniona. Kile kitu kinabeba roho na kitamkia maneno. Sikukupa hivi hivi, hapana. Natamka maneno, naandika waraka kwenye ulimwengu wa roho na ufunga ule waraka natupa kwako. Ule binti tumeomba mambo hayaendi, tukaanza kumuuliza, akasema nina nguo za Mwarabu ndio amenunua, mpaka nguo ya ndani Mwarabu, na Mkristo tuko naye kwenye maombi. Kwa hiyo anasema ninaishi Keko, Mwarabu huko Kariakoo, hata 6 ya usiku ninaamka kumfuata, sijali watu wa kunikaba, mwenyewe ninaenda. Hii ni antena tayari. Nikamwambia kazilete, kuleta wala hatukupata tabu. Tulizochoma zile nguo na mapepo kwa heri.